Walikuwa wanasema tatizo la Diamond akikosolewa au akizungumzwa anakasirika. She, mimi ndio mtu naongelewa kwa maneno tofauti tofauti nadhani kuliko binadamu yoyote katika hii taifa. Ushaona hata siku moja mimi kumjibu mtu. Si mnaona comment za watu wanaongoza kujibu watu. Mimi sijibugi she. Umwe wangu nikikupa mimi kaka unaweza ukadondoka. Nikikupa hapo ukifika hapo nje pu comment moja tu umesoma mtu kaandika. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao komavu, yani shupavu, we andika, sema chochote unachokijua, sikujibu, sikukohoi, siteteleki. Kwa mtu akisema Diamond hataki sikukosolewa, Diamond akisema hapana sio kweli, mimi naongoza. Watu wengine wanapaniki, sio umefanya nini? Mimi ishi yangu natulia tu. Sasa nikiona kama umepitiliza sana nitakupiga tu barua bana, sinizungumzie, natosha. Sikupeleke simu kudai hela, sikupeleke. Kwa watu wengine wanaongea in a way ambao wanaweza hata nikawafungulia mashtaka. Piga deformation nikachukua hela. Sina mimi hizo, naona kama bana Mungu anapokupa anakupa na mengi, mazuri na mabaya. Na yapokea. Wakati mwingine hao watu wanaozungumza sehemu yao kuchukulia riziki. Ndio maana kuna mtu akakuongelea akikutana nawe, akakutajiri, unajua hivyo. Sasa before kama hujui utawachukia, usiwachukie. Ndio sehemu zao za kupata hela shehe. Sasa ukiwachukia wewe mwenyewe msanii utakuwa akili hauna. Mimi naona wote ni familia yangu, ni ndugu zangu, anakiongea vizuri kwa ubaya, ananiongezea kasi na nguvu ya kupata mambo kama hayo. Unaniona share hapa. Unajua sura yangu ikitokea karibu benki.
Oh yes, ladies and gentlemen. Tunamalizia swali la mwisho CB, si ndio? Alafu kuna brunch imeandaliwa hapo kwa ajili ya waandishi wa habari na ndugu waalikwa. Kuna brunch imeandaliwa, tukitoka hapo nje tutapata chochote kitu. Swali moja la mwisho real quick.
Okay, mimi naitwa Chance, natokea Bingo Online. Hongera sana Diamond. Na kwa sasa hivi habari kubwa ambayo ipo kwenye industry ni tuzo za muziki TMA. Na mara ya mwisho ulisema kwamba hutaki kujihusisha kabisa na tuzo hizi, lakini ulipatiwa tuzo ya heshima, na safari hii tumeona pia tuzo hizi zimetolewa. Tunataka kusikia kauli kutoka kwako. Bado umesimamia msimamo wako ule ule kwamba hutaki kushiriki kwenye tuzo hizi za TMA, au safari hii utatia mguu ili kuongeza ushindani? Lakini pia
Ndio.
nyimbo zako tatu ambazo zina views zaidi ya milioni 100 tumefanya na wasanii kutokea Kongo, zote tatu, Koffi, Fally na Innoss'B. Ukiangalia namba za chini pia zinakaribia 90, 80, 70, tunazo nyingi sana.
Kuna kwangwaru kaka na mia she. Wewe unafuatilia kuna kwangwaru kaka tulichapa na mia na kitu hivi.
Kwangwaru ile pale pia. Sawa. Sasa mashabiki zako wanauliza sana.
Alafu kuna nyimbo pia niko na Mr Flavour. Inaitwa ina mia na kitu she.
Haijafika ile.
Wewe kaangalie she. Wewe fuatilia vizuri. Twende na swali lakini.
Haijafika ile. Haijafika ile. Sawa. Watu wanauliza kwa nini Kongo kuna upepo wako mkubwa sana wa muziki, au uliangalia nini kule? Au ni upepo tu ulikubali kwa Diamond kwenda kule? Lakini pia kolabo zako za ndani, watu wanatamani kuona namba zikiwa kubwa, lakini pia zikipenya kama ambavyo zile tatu zimeondoka sana. Plani yako ni ipi Diamond Platnumz? Tuanze na lile la tuzo.
Tuzo na kuja la mwisho. Unajua kwa bahati mbaya kuna kitu kinaitwa kufanya research na kufanya creativity. Kwa bahati mbaya sisi wasanii wa Tanzania wengi hatupendi kufanya research. Sio tu wasanii, wafanyabiashara wengi hawapendi kufanya research. Wanapenda kuangalia trend iko wapi. Sasa mimi ni mtu fulani ambaye nikikaa nafanya research sana. Wakati watu wengi wanashobokea Nigeria, nikazangu nikapiga mahesabu. Nikasema nataka nifanye Kongo kwa sababu Kongo kabla ya Nigeria ndio ilikuwa taifa kubwa kwenye mziki. Na lina namba kubwa she, francophone kubwa. Nakumbuka wakati nataka kufanya nyimbo ya ukiacha Fally, niliona nyimbo ya Inos. Hata nadhani ya Fally pia. Nilipomwambia Bostale hakuwa anakubaliana nayo. Akasema sasa tunaanza kwenda tena masuala ya Kongo, twende huku. Nikamwambia Bostale, kila mtu anaenda huku. Sisi lengo ni kuitawala Afrika nzima. Kuitawala Afrika, usipige base moja. Piga West, piga Central, piga wapi, changanya kote. Huku mimi naona pia kuna hela yetu. Tukafanya nyimbo, matokeo yake umeyaona. Kwa sababu watu kila mtu ana focus Nigeria tu. Mimi nili focus kule na baki akaiona. Kwa hiyo hiyo inataka ufanye research na kulijua soko, sio tu kuimba. Muziki wa kuimba tu ushapitwa na wakati. Lazima ufanye muziki kimikakati. Tanzania, nyimbo za Tanzania zina namba. Nitakupa mfano.
Katika mwaka jana, katika nyimbo ambayo inaongoza kwa namba mpaka muda huu tunapozungumza, Enjoy imefanya na Juma Jux Mtanzania. Enjoy ina miezi 7 ina milioni 70. Si milioni 7, miezi 7, miezi 8 ina milioni 70. Sasa ukijumlisha na namba kwa ujumla pia, kwa takwimu za juzi ndio nyimbo ambayo ina namba kubwa. Kwa hiyo haijalishi, sio kwamba nikifanya na Watanzania nyimbo ziendi namba, hapana, hapana, hapana. Angalia watu wanaofanya, nategemea anafanya na nani, na yeye mwenyewe pia anajitoa kiasi gani, nyimbo na uzuri kiasi gani. Nyimbo yangu na Ray Tetema ambaye kiasi muona muonyeshe, nyimbo na Hamo, nyimbo na Zuchu, nyimbo na Mbosso, kila nyimbo watu naogusa nao nafanya vizuri. Sasa inakuwa ni baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa bahati mbaya mimi nakuwa na tatizo moja, mtu nikifanya naye nyimbo, inawezekana nyimbo hiyo ndio ikawa na namba kubwa zaidi. Wachache sana miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuvuka hiyo, Zuchu. Kusema Zuchu ndio mtu ambaye nimefanya naye nyimbo, afu baada ya kufanya nyimbo akaivuka idadi ya namba aliyofanya naye. Lakini wengi nikifanya nao nikiweka hiyo baba, eza unitafute au ufanyaje, lakini kazi unakuwa uko nayo. Kwa hiyo kote inawezekana vizuri. Nitakuja katika tuzo. Kwanza nawapongeza kweli ile. Nimeona juzi inatangaza kwamba tuzo zitakuwa zinaruka katika vituo tofauti tofauti wamevitaja, na nikitazama kwa namna tu ya uandaaji naamini wameandaa katika namna iliyokuwa nzuri ambayo itasaidia sana muziki wa Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza na nawatakia kila la heri. Unajua kwa nini nilisema nisingependa kushirikishwa? Kwa sababu tuzo zilisimamia katika namna ambayo haikuwa ina uhaki. Unajua mimi sitaki tuzo za unipe kwa sababu umeonea huruma, sitaki iwe hivyo. Napokosa ninyime, nisipostahili ninyime, napostahili nipe. Sasa sababu kuu ya tuzo zetu zilisimamaga, kuna figisu zilifanyika na mimi ndio nilofanyiwa hizo figisu, sio mtu mwingine she. Waandaaji walioshiriki walikula matusi mtandaoni mpaka wakaanza kuomba msamaha kwa kufanyiwa figisu mimi na kamati ambayo ilipewa kusimamia hizo tuzo. Kwa sababu mara nyingi inachotokea kamati inakuwa inataka ikuendeshe msanii. Yaani kama sikiza nikwambie, kama utafanya na jambo langu ili usiponifanyia sikupi tuzo. Ha, umri huu mimi siwezi kuishi maisha haya. Kwa hiyo kamati inapokuwa imekaa kiuhalali, hakuna mtu atakataa kushiriki. Yaani je, kamati imekaa kiuhalali? Sasa unajua investment kinakwambia, nimetoka kufanya nyimbo juzi, music video 190 something USD, zaidi ya milioni 600. Alafu mtu kisa pengine alikuwa na kidem chake, alikuwa demu wake ana birthday, Simba huwezi kuja kuimba kwenye birthday ya demu wangu hapa. Ha, ukakataka kwenye matuzo, kwa hiyo akaiwe investment yako karibu ni milioni 600. That's where we tulipotoka ndo kulikuwa kwa hivyo. Kwa hiyo ile kusema mimi nisingependa kushiriki, kunguru muoga nilikuwa naepusha mbawa zangu, kwa sababu investment ya muziki sasa hivi ishakuwa kubwa. Nishaekeza mafedha, nishaekeza mambo mengi. Hii ni biashara, hatuimbi tena for fun. Naeka hela nipate fedha, naeka fedha nipate fedha. Sasa inapokuwa sasa tuzo na kitu kimoja, either ipandishe biashara yako au ishushe biashara yako. Sasa haiwezi kushusha biashara yako kama kiuhalali ilikuwa haijafanya vizuri. Kwa kama nyumba yangu hakustahili, watu wanajua, Watanzania wanajua. Isipostahili usinipe, inapostahili nipatie. Sasa mwanzoni kulikuwa kuna jambo ambalo yani wewe unastahili kama huyu tunamchinja. Huyu, kwa hiyo inabidi wewe uishi maisha baada ya kuimba nyimbo, kuinvest fedha, afu unatakiwa uanze kuwanyenyekea kamati. She vipi? Nimekuwekea vocha hapo, umepata baba? Ah, wewe umeshavuka. Kwa hiyo tatizo lilikuwa tu uhalali. Na nishauri kamati wameanza vizuri na kadri siku zinavyozidi kwenda, na kipekee nimpongeze sana Basata. Sana Dr. Mapana nimpongeze sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa, unajua waziri wetu sisi wa habari Dr. Ndumbaro amesomea mambo ya copyright. Pata bahati ya kukaa naye. Amesomea masuala haya sana kwa ukubwa. Yaani ana elimu kubwa ya mambo. Kwa mimi nitachomuomba Mheshimiwa Waziri, kwanza nampongeza, naipongeza baraza zima la BASATA, kiukweli wanaleta mabadiliko makubwa na mazuri. Sasa mimi nitachoomba wasimame kwenye ukweli na haki, ndio itazoleta heshima ya tuzo zetu. Tuzo nyingi Afrika zinakufa au zinakosa thamani kwenye kuto kusimamia katika. Nakumbuka kulikuwa kuna tuzo za MTV MTV baba, ulikuwa ukikosa tuzo ukirudi nyumbani Tanzania hata watu wenyewe wanalalamika kama Simba, ile ulikuwa uchukui baba. Yaani unajua kabisa. Kwa hiyo wakisimama katika misingi ya kwamba ya haki, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, tuzo zetu zitafuatiliwa kwa ukubwa sana, zitanyanyua, zitaleta chachu. Lakini zikianza mazingira kwamba eti nimempiga simu jana hajapokea, ata enjoy. Hatuwezi kufika. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri na washauri wasimame tu kwenye uhaki na zitaenda vizuri sana. Na zitaenda vizuri sana. Na zitaenda vizuri sana.